Lakini sifa nyingine ya ndoa ni kuachana na baba na mama na kuambatana na mkewe. Kwa upande wa wazazi, wazazi wengi labda kwa sababu tunazaa watoto wachache sana, aidha mtoto mmoja au wawili, watoto wanapokuwa kiasi cha kutaka kuanza maisha yao na wenzi wao, mioyo yetu inaonekana bado tunatamani kuambatana nao. Hata siku ya kuagana, mama au baba anasema, mwanangu, kitanda chako bado kipo, mwanangu, hatujakufukuza. Unapozungumza maneno hayo, hakika wewe hujamwacha. Tunapaswa tuwaache. Mama wengine anaweza hata akampigia mkamwana, mkamwana, Joshua wangu anapenda kakisamvu, kakaranga. Sijui umeshaanza kujua kukapika. Neno la Mungu linasema Adamu alipomuona Hawa hakuwahi kuwa na uzoefu naye, ila alisema, tazama, mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Yaani mwanao wa kiume Joshua anapoanza kuambatana na Lucy, anaanza kujifunza radha ya mapishi ya Lucy, na wala hahitaji kufananisha na mapishi ya mama nyumbani. Kwa hiyo wazazi tuwaache watoto ili wakaanze mianzo yao mitamu, waanze kujifunza namna yao mpya. Mwingine anasema, mwanangu anapenda mashuka meupe, umeshaanza kununua meupe meupe, anataka afike mpaka chumbani. Lakini ndoa halisi ni kuwaacha. Lakini kuna vijana ambao hawataki kuachika kwa wazazi wao. Na kuachana huku ni kimwili, kifikra, kiuchumi, kihisia. Wewe binti, kama umekubali kuolewa na kijana ambaye uwezo wake kifedha ni mdogo, kubali kuishi hayo maisha. Sio, mami, things are tough. Yaani hapa mambo mama ni magumu. Imagine jana ugali na dagaa.